Yes, ni kama siku kadhaa zilizopita Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford waliingia kwenye mitandao ya kijamii na kuwa story ya town baada ya Shamsa Ford kuweka comment ya kwamba sijui wewe ni mpumbavu, nilijua una akili, sasa yule sponsor imekuwaje? Na hapa alikuwa na quote kuhusiana na Aunty Ezekiel kutajwa kuwa yupo kwenye mahusiano na Kusa ambaye aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Ruby na wakapata mtoto pia, na madai yanadai kwamba Aunty Ezekiel sasa hivi ako na mimba, so ni kama vile Shamsa Ford alikuwa shocked kuhusiana na hizo taarifa. Mimi ni Danzo ya Mr. Update. Hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Sasa huu hapa ni mwendelezo tu ambao nataka niendelee kukwambia ni kwamba mbali na kwamba aliweka comment yake pale, Shamsa Ford pia alikuwa anaenda kwenye mitandao ya kijamii au anaenda kwenye interviews tofauti tofauti na anamuongelea Aunty Ezekiel kwamba hajapendezwa na kitendo cha Aunty Ezekiel kuwa kwenye mahusiano na Kusa kwa sababu Kusa anaonekana ni mdogo, lakini pia Aunty Ezekiel ni juzi tu ameachana na Moze Iyobo, inamtengenezea pengine picha mbaya Aunty Ezekiel and all that. So leo Aunty Ezekiel pengine ni kwa mara ya kwanza ameona yamemfika hapa na ameamua kumjibu, na hii imekuja baada ya Aunty kutumia ukurasa wake wa Instagram ambao una zaidi ya wafuatiliaji milioni 6 na kuposti picha ya Shamsa Ford, then akaandika na kuheshimu. Anasema anayekuheshimu muheshimu pia. Sitaki kuongea sana na kuheshimu Shamsa. Naomba tuheshimiane. Wewe sio msemaji wa familia yangu wala hayakuhusu ya familia yangu, mbwa wewe. Ya kwako mangapi au unafanyia kizani, unaona watu hawajui. Sitaki, sitaki. Then kwenye comment Shamsa Ford alikuja akacomment na kuandika asante shoga yangu kwa kunitangazia madira yangu. Umeona bwana, ukweli unaumwa. Mwalimu mkuu kasikilize kinyago cha Mpapule. Umeona, mwalimu mkuu kasikilize kinyago cha Mpapule. Lakini Shamsa Ford hakuishia kwenye kucomment tu, aliposti pia posti nyingine kwenye ukurasa wake yeye, posti ikiwa inamuonyesha ipo somewhere hivi na kusindikizia na caption inayosomeka nasikia nimechambwa na shoga yangu ila sijali wala nini, ukweli unauma. Alafu akaendelea kupromote kazi zake. So ni kama vile imekuwa sasa kavita kwenye mtandao wa kijamii kati ya Shamsa Ford pamoja na Aunty Ezekiel. But mimi natamani kufahamu maoni yako wewe kama mfuatiliaji wa tasnia ya filamu nchini, lakini pia kama shabiki wa Shamsa Ford na shabiki wa Aunty Ezekiel. Hiki kinachoendelea kati ya Aunty Ezekiel na Shamsa Ford una nini cha kusema? Lakini pia unadhani ni sahihi ambacho Shamsa Ford anamwataka Aunty Ezekiel kwamba sio sawa kudate na Kusa? Mimi natamani kupata maoni yako, then mimi nitapita nayo as day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago ili kuendelea kuzinjoy kali zaidi. Naitwa Danzo, Mr. Update wako.